Karibu mheshimiwa. Habari za jioni.
Nzuri.
Tuzo ya moto kweli kweli. Best Male Bongo Flava Singer of the Year, and the winner is Marioo.
Toto Bar.
Mheshimiwa, si ulisema lakini ni amapiano.
Unajua
Ana best male Bongo Flava amapiano.
cheki Marioo mwenyewe anavyokuja bwana. Mheshimiwa, umemwona Marioo? Unaweza ukasema nyoka. Yaani Marioo umeanza mziki juzi tu, wapambe wote hao. Jamani, huyu sio mpambe, huyu ni producer Aba.
Alhamdulillah, nashukuru kwa tuzo kwa sababu ni motivation. Kwanza shikamoo wakubwa zangu, naamini kwamba wengi ni wakubwa kuliko mimi humu ndani. Nashukuru kwa hii tuzo kwa sababu inaenda kuwa kama chachu ya kuwasha moto zaidi. Nakumbuka msimu uliopita nilikosa hii tuzo. Siendelee kusema kwamba nilistahili, lakini nashukuru mwaka huu nimeupata. Kwa hiyo Zombi, unaweza ukajua ni kwa namna gani tunaenda kuwasha moto upya, au sio? Kwa hiyo nashukuru sana, na hii tuzo na dedicate kwa my beautiful daughter Princess Amara. For the first time amekuja na baraka. Naamini kuna vitu vingi vizuri vinaenda kutokea, na naona kwamba mwakani unaenda kuwa mwaka mzuri sana kwa upande wangu na management nzima ya Bad Nation, kwa sababu mwaka huu tutaachia album na naamini itakuwa ni album ambayo itaenda kuvunja rekodi kwa sababu itatoa hit song nyingi zaidi na zitaenda kufanya vizuri mwisho wa mwaka huu na mwakani pia. So bado tupo sana hapa mwakani na miaka inaendelea. Nashukuru sana.
So a quick translation to you, my friends. That is Marioo, and he just won the best male Bongo Flava male artist. That's the translation you can get tonight.
Nice try, Idris, nice try. Lakini kabla hatujaendelea Omi katika category inayofuata, tupo live kupitia cinema zetu Azam TV, but also be live kupitia MTV Base na BET. So wherever you are, fahamu kwamba kinachoendelea hapa kinaonekana inside and outside Tanzania. Sawa? Yeah.
Yaani in short, ukishuka hapa wewe DM lazima ziwe nyingi sana. Kwa sababu unapendeza.
Wewe.
Sikia Mungu.
Najua
Mmefananisha, yani huyu hapo ukitia nguo yake maji ndio inakuja huko.
Hello.
huyu akitia maji ndio inakuwa kama yangu.
Wewe ukitia nyeusi ndio unakuja huko. Yaani yule akitia nyeusi unakuja hapa, ukitia maji unaenda mule, afu yule asipolipwa anaondoka kwao.
Twende kwenye next category.
Yeah, so the next category ni category ya Best DJ of the Year.
Bongo Flava artist. And what he said in a nutshell, me as the unofficial translator will try my best to tell you what he said. What he said, he was speaking to you South Africans. He said, in the 5 years of me working, I have sung every type of genre of Amapiano. I have made it the best. It was way better than what you sang. And what I did while I was still singing, I was also making a baby.
So now I have won a baby, the baby's mom, and the award of the best.
Steve Mengele. Zamani alikuwa anaitwa Steve Nyerere. Familia imemtolea upanga kidogo. Hii category tunayokwenda sasa hivi
Yeah. Uh-huh. Tell me about it.
ilivyotangazwa na majina yake yalivyotangazwa kwamba hii ni category ya best male, I say TMA wamepitia mambo magumu sana, kwa sababu hii category kuna msanii kama Rayvanny alikesha siku 7 anawachamba tu TMA.
Uh-huh. We.
Hapo ni baada ya ile swimming pool alioenda kuitengeneza kule kuvunjika.
Yaani unajua mimi kwa upande wangu lakini naweza pia nikasimama na Rayvanny, kwa sababu Rayvanny ni yule msanii ambaye ana mbunifu sana. Kama juzi tulikuwa kwenye tamasha la mama Kizimkazi, Rayvanny anapanda pale, unajua anaenda kuperform huku anawawaza TMA. Kwa hiyo akazidisha ubunifu, alafu Mheshimiwa Rais alikuwepo pale. Kwa hiyo ikafika zamu ya kuperform ya Rayvanny. Rayvanny lazima apande kwanza na set, tunaita set siku hizi, yale maandalizi ya mwanzo kabla msanii ajaje. Kwa hiyo Rayvanny alipandisha geti.
Geti.
Kwa sababu ile set yeye ameact kama mlinzi. Kwa hiyo kapandisha geti jukwaani, alafu kama ndo mlinzi anatokea hivi ili mama aone kama kile ni kitu gani. Sasa wakati geti limepanda, kumbe muda wa protocol wa mama kuwepo pale uwanjani ulikuwa umeisha. Kwa hiyo bwana Rayvanny ile anatokeza, anaona gari la mama lile.
Ami, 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 Ami. Ishia hapo hapo. But that's called creativity.
Lakini big up kwa Rayvanny, mimi naamini mwakani kwenye TMA atakuwepo kwenye hii category ya best male.
Yeah.
Kwa sasa hivi tuwaachie hawa tunaoenda kuwaona sasa hivi.
Tanzania.
Tanzania.
Tanzania. Your nominees.
Na wanaowania tuzo hii ni.
Okay, now may I call upon Naibu Waziri wa Sanaa, Tamaduni na Michezo, Mheshimiwa Hamis Mwinjuma, kwa ajili ya kupresent award hii ya Best Male Singer Bongo Flava.